Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada SARAH. SARAH bwana bado anazidi kufanya interviews mbalimbali lakini kuna baadhi hapa ya mashabiki naona kama wameanza kuchoka zile interview ambazo anakuwa anazifanya kwa sababu zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja sasa hivi anasema kwamba bwana SARAH, umeshaongea vitu vyote, kitu gani tena ambacho bado unazunguka kwenye interview kukiongea? Sasa SARAH leo atakuwa na interview TBC nadhani kwenye kipindi cha Kunani, na hapa bwana walivyomposti ni kwamba SARAH ni msanii, kitu ambacho kimewashtua watu wengi kwamba SARAH ni msanii tena. Msanii toka lini? Kwa sababu hapo ameandika msanii SARAH KAMWAMBIE, msanii SARAH KAMWAMBIE, msanii SARAH KAMWAMBIE Kunani, kwenye kipindi cha Kunani, alafu akaweka huu wimbo huu
Jinsi navyompenda mimi
SARAH wanenda KAMWAMBIE,
na kama mapenzi bado
wanasema na kama mapenzi bado
mwambie nitayaongeza,
basi waambieni nitayaongeza sana mimi.
So ningemuri nyota namba na mwezi
Haya bwana, so ndo hivyo watu wanashangaa kwamba msanii tena, SARAH kawa msanii toka lini?
iwe mali yake yeye.
Haya bwana, huyu akaja akasema hizi interview ambazo unazifanya waga unalipwa au ni bure? Huyu akaja akasema anasafisha tu nyota. Huyu akaja akasema halafu anapata nini sasa? Maana kila siku anabadilisha redio tu na hana endorsement yoyote anaoipata tangu aanze kampeni. Huyu akaja akasema wewe unaona ni mjinga huyo. Huyo ni mtoto wa mjini boni hia hia. Hivyo unajua jinsi umaarufu unavyolipa. Anapata kazi kwamba unapata kazi unakuwa brandi, biashara yako inakuwa, kwamba unapata kazi unakuwa brandi, biashara yako inakuwa. So usifikiri huo ni ujinga. Na wala SARAH sio mjinga. Pia akaja akasema pia kwamba hivi bwana, anasema kwamba wivu tu bwana, anasema kwamba ndo maana kembamba. So huyo aliye comment inaonekana ni mwembamba. Yakaja akasema yani nilitaka kuuliza pia maana umenisaidia. Kila siku ni interview. Sijui analipwa sijui ni bure. Kwa sababu kwamba kumbe SARAH ni msanii jamani na hamsemi. Anasema sijapenda walai. Na huyo akaja akasema kwamba huyo ni video queen bwana na sio msanii. Unasikia tena huyu hapa anasema SARAH ni video queen na sio msanii. Huyu akaja akasema kwamba ni mke wa Mondi na sio video queen wala msanii. Kwamba bwana SARAH ni mke wa Diamond Platnumz na sio video queen wala msanii. Kwa sababu kwamba kila kitu ashaongea, anasema kuna nini kipya tena jamani kingine. Huyu akaja akasema kila siku tunamsikiliza yeye tu. Yaani mnataka aongee hata vyenye alikuwa analala na Diamond Platnumz. Jamani hebu mpumzisheni dada wa watu. Huyu akaja akasema kwamba I'm proud of you my girl. Huyu akaja akasema punguza filter dada, unaharibu ujue. Anasema wewe ni mrembo by nature. Huyu akaja akasema eti msanii jamani. Huyu akaja akasema kwamba mgeni sio msanii. Huyu akaja akasema kwani kuna jingine zaidi ya ulivyotwambia? Anasemaje huyo? Anasema kwani kuna jingine zaidi ya ulivyotwambia tu kwamba alipenda miguu yako. Huyu akaja akasema kwamba ulivyotagi sio akaunti yake. Okay. Huyu akaja akasema kwamba nimeona SARAH ameandikwa msanii jamani. Huyu akaja akasema msanii tena. Huyu akaja akasema nyimbo inatoka lini au ni msanii wa kuigiza? Huyu akaja akasema msanii tena. Kwa sababu kwamba jamani mnatuchosha sasa na SARAH wa watu. Kwamba mnamchosha sasa SARAH wa watu. Huyu akaja akasema huyu ni msanii kwa hiyo. Huyu akaja akasema jamani mbona tushajua kila kitu, kuna nini tena? Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, jamani, jamani. Kwa nini msanii? Huyu akaja akasema msanii tena. Huyu akaja akasema kumbe SARAH ni msanii na hamsemi. Huyu akaja akasema pia kwamba SARAH ana usanii gani tena? SARAH ana usanii gani tena? So ndio hivyo watu wanauliza kwamba SARAH ana usanii gani tena? SARAH ana usanii gani tena? Haya bwana.
So beautiful. Huyu akaja akasema I love you. Kwa sasa kwamba nikupende na mimi uniumize nianze kuimba. So huyu hapa anamwambia eti Sara, na mimi nikupende uniumize then nianze kuimba. Maana yake inawezekana ndio ikawa mchongo huo wa kutoka kimaisha. Yakaja akasema kwamba Sara wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema una nyota ya kupendwa sana dada, ila posti biashara yako ufanye life yako kabla hatujakusahau. Kasa kwamba mimi nakupenda sana kipenzi, hata ukinyoa upara. Yakaja akasema pesa ni sabuni ya roho ise. Look how you kwamba how you are glowing now. Yakaja akasema pia kwamba beautiful Sara. Yakaja akasema awe acha kujiedit sana Sara. Yakaja akasema nenda KAMWAMBIE kwa sababu kwamba ila wewe dada bwana wewe, kwa sababu kwamba tangaza biashara zako tukuungishe kabla hatujakusahau Sara. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kama huna pesa kujenga lakini unamiliki kiwanja ni muhimu sana. Kiwanja kinachouzwa milioni 4 kwamba hata kama hauna pesa ya kujenga lakini ni kumiliki kiwanja ni muhimu sana. Kiwanja kinachouzwa milioni 4 leo, baada ya miaka 4 unaweza kuuza milioni 8 au milioni 10. Kwa hiyo hata kama huna pesa ya ujenzi kwa sasa, jitahidi umiliki kiwanja safi, itapendeza. Pia akaja akasema Sara cha upore, Sara umeedit mkono mpaka umepinda jamani. Yakaja akasema Sara you are so beautiful. Yakaja akasema pia kwamba anza kuposti biashara kipenzi changu, post your business too dear. Anasema kwamba ili upate wateja. So maana yake hapo watu wengi wanamshauri Sara hivyo aposti na biashara zake, asikae bila kuposti biashara, kwa sababu kwamba wasokujua watapata tabu. Mtu mpole na mwenye huruma, tunakupenda sana.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.